Wewe ndio unatoa sauti hapa sasa, hapa ni kwako.
Ah, landlord, karibu, karibu hata chai, karibu chai.
Unapiga selfie kwangu. Unapiga selfie kwangu. Niko nakupigia simu kumbe uko unapiga selfie.
Landlord umepiga simu.
Eh?
Basi network labda nimekuwa mbaya.
Wacha kufanya mimi mjinga.
Na unajua sasa landlord, unajuanga hizi nyumba
Unasikia kijana? Unasikia kijana? Hapana, fanya mimi kwamba ni rika yako.
na hizi hata unajuanga hizi nyumba network inakuanga ni mbaya.
Eh, hapana nini network, mbona kwangu network iko sawa?
Sasa sijui hapa mbona network haiko sawa.
Eh?
Eh? Inafaa basi pia uanze kutuletea network hapa.
Leo ni tarehe ngapi?
Leo ni tarehe 7, landlord.
Alafu why haven't you done the necessary?
Ah, alafu eh? Ah, landlord, hiyo maneno itaingia. Kuna deal tu nimengoja mahali alafu.
Hmm? Wewe ni mjanja sana wewe. Wewe ni mjanja.
Sasa landlord, mimi ni mjanja aje?
Hmm?
Si landlord, mimi nimekuwa nalipa pesa ya miezi yote. Sasa hii ya moja peke yake ndio nimekuwa mjanja.
Wewe uliingia hapa tarehe 1, mbona ulipe nyumba tarehe 7?
Landlord ni tu, yani kidogo tu kuna deal tu nimengoja mahali.
Deal gani? Deal ya vijana ingiangi. Mnasema deal deal deal.
Eh?
Hakuna kitu inaonekana kwa hiyo deal hiyo.
Kwanza unajua nimekuwa na sign nini petition ya MF. Hii ili tupeleke hata ka loan bana landlord.
MF ndio vitu gani?
IMF hii loan yenye tumekuwa tunaomba at least hata tupeleke isukume wa Kenya kidogo.
Ndio nini hiyo? Sasa hiyo wewe kusaini hiyo na mimi na wewe kulipa nyumba yangu, IMF na nyumba yangu ina uhusiano gani? IMF loan na nyumba yangu ina uhusiano gani?
Landlord, hiyo deal ikiingiana tu hivi.
Hakuna deal hapo, hakuna deal. Hapana danganya mimi, unasikia kijana?
Landlord, sasa mbona nikudanganya? Unajua
Na venye nakuona hivi unaniudhi sana wewe. Unaniudhi sana. Eh? Unakuja kuotea jua kwangu.
sasa landlord, yani hata kama ni kwako sinalipa rent, yani hata mtu hawezi pata vitamin D.
Eh? Eh? Uko unasikia vitamin D, enda otea kwenu, enda tafutia kwenu huko. Ama tafuta pesa, fanya bidii. Ah, sikia vile nakuongelesha.
Landlord hata kama nyumba ni yako landlord, ah.
Pana landlord, wakati landlord anakuongelesha unamwangalia, unasikia? Pana unanirushia mkono.
Hata kama nyumba ni yako, sisi ndio wenye pesa, sisi ndio tunakulipa landlord.
Hmm?
Eh?
Ona huyu, ona huyu.
Kama sisi unafikiria ungekuwa landlord. Eh?
Na kama si nyumba ungekuwa hapa.
Eh?
Ungekuwa hapa.
Sasa tuheshimiane landlord, eh?
Eh?
Pesa yako nitalipa.
Hmm?
Eh? I will do the necessary landlord.
Lakini huwezi kuja unakuja kuvalia kwangu vest.
Sasa nikiota juu hapa shida yako nini landlord?
Unakuja kuoteaje jua kwangu?
Kwani vest ni yako?
Ah.
Eh?
Unakuja kuvaa vest za Crocs hapa.
Si mimi ndo nalipa mimi ndo nalipa rent ama vest inalipa rent?
Vijana wa siku hizi wanakuwa na ujinga sana. Mtu unakuja kuvalia Crocs kwangu, unavaa Crocs tena ya pink. Wewe ni msichana. Wewe ni msichana.
Sasa inakuashia ni landlord.
Ah, unavaa Crocs ya pink, wewe ni msichana.
Ah, eh? Wewe vile umevaa slippers ya
Eh? Na kinyasa ya checked na vest ile imeraruka hapa. Hata vest peke yake inakushindwa. Huwezi nunua vest dasani moja ile kwanga ndani vest 12. Vest moja ni 150.
Wewe landlord uta.
Kuja kuota jua kwangu na kuvaa miwani hapo. Unavalia nani miwani?
Sasa landlord, tena miwani na rent inaingilia wapi?
Eh? Eh?
Eh?
Unaweka starehe kwangu.
We landlord, kama unajua ma landlord wengine wamekuwa na caution wa ma tenants wao. We kama landlord ungekuwa unatu caution na tuambia third wave imekuja.
Usiniletee hiyo ujinga ya cushion hiyo.
Eh, ungekuwa landlord mzuri, eh?
First wave ya corona tukaweka cushion, second wave tukaweka cushion, mkanona hapa. Mnatembea ni kama nyinyi ndio mlijenga hizi manyumba. Ukikutana na landlord hata salamu umpati.
Sasa ukitaka sasa
Mulifura kichwa sana, mulishirikiana na serikali kutudhulumu sisi ma landlords. Si ati hatujui mlishirikiana. Kwa hivyo hii third wave kila mtu apambane na hali yake. Fanya kazi kijana, hapana kuja kuweka uvivu kwangu hapa, ukaweka starehe kwangu hapa.
Sasa unataka kuwa deep state, unataka kuwa landlord deep state?
Hmm? Nini si this is my property. Ile jua kutafuta pesa, ununue plot yako, ujenge, uweke fence, uotee jua kwako.
Ah, landlord, ah. Landlord hata juu umefika sasa una eh?
Unakuja kuotea na nyamaza wakati naongea, nyamaza.
Hata kama landlord, hata mimi hata kama nyumba ni yako landlord utanileta mbio hivyo.
Hapana. Nyamaza, hapana ongea na mimi hivyo. Eh? Eh.
Eh?
Unakuja kuotea jua kwangu.
So ukitaka ufunge nyumba.
Na vest, unavaa vest hapa, ona vest hii.
Eh? Eh? Ah, wewe achana na mimi landlord.
Unakuja kuvalia vest kwangu na kinyasa za checked na Crocs.
Sasa si vest ni yangu, ni yako landlord. Ah, wewe achana na mimi landlord.
Unavaa Crocs kwangu. Fanya kazi, fanya kazi.
Ah, ah.
Fanya kazi ununue plot yako, ujenge nyumba, usingire fence, uko unaota jua hapo kwa keti ya plastic.
Eh? Si ufunge yani pesa ya mwezi moja peke.
Unavalia nani miwani hapa?
Pesa ya mwezi moja ninafanya unanileta mbio.
Eh, nikiwa mimi watoto wamefunga shule. Watoto wanararua ugali kama kitu kingine. Watatoa pesa, watatoa pesa.
Ah, we landlord pesa itafika.
Hmm?
Wewe ni
Unaongeaje kama uko na right ya kuongea hivyo? Do you have a right to speak to me that way?
la landlord
Don't you know I'm your landlord? Bila mimi wewe hakuna.
hata kama hizi nyumba ni yako. Hii pesa utalipa. Wewe umejua tu hii COVID wewe.
Wewe ni mjanja, uko na bibi. Uko na bibi. Are you married?
Sasa landlord sasa unataka kuwa eh?
Uko na watoto? Hauna watoto? Hauna bibi? Hauendi kazi? Kazi mbona huendi kazi?
Sio landlord, umeona tu kazi tu vitu mingi corona imesimamisha kazi.
Eh?
Corona umeona imesimamisha vitu mingi.
Kama corona imesimamisha kazi, you be creative. Usiuze switi ama uuze mabiskuti.
Sasa sweet iko na faida gani landlord?
Enda switi iko na biscuit, switi iko na faida.
Nitalipa aje?
Hujaona watu wamejenga maplaza Kitale town hapa kwa kuuza switi? Eh? Enda Khetias nini Gigamat kwa store huko ununue switi. Switi pakiti moja inakuanga na kama faida ya shilingi 20. Uza switi pakiti 5. Hiyo ni faida ya 100 kwa siku. Na ukiuza pakiti 10, hiyo ni shilingi 1000 kwa siku. Kwa wiki, ukiuza kwa wiki moja, wacha tuseme Sunday unaenda kanisa.
Uuze siku 6. Hiyo ni shilingi 6,000 kwa wiki. Utashindwa kulipa nyumba yangu hii? Na sijui hata unajiweka kukaa kwa nyumba ile huwezi kulipa nini. We ni mtu ya kutafuta, tafuta single room huko. Enda Mandisini huko tafute single room. Ukae uotee jua huko.
Landlord, hata kama nyumba ni yako.
Bana vijana upana kujifanya huko na pesa na hauna kitu. Crocs ni ya watu wako na pesa. Tafuta pesa. Nunua hata shamba nusu point ujenge kwako huko uotee jua na kuvaa makinyasa ya checked na vest imeraruka hapa na Crocs. Crocs ni ya watu wenye wako na pesa. Pana vaa Crocs na huna pesa. Tena Crocs ya pink. Wewe ni msichana. Wewe ni msichana.
Landlord, umetumwa kwangu ama
Ongea sasa vile ulikuwa unaongea. Wewe ni msichana.
umetumwa kwangu, landlord?
Si hapa ni kwangu. Ama hapa ni kwako?
Hata kama ni kwako, si mimi ndio naishi hapa, landlord.
Hapa ni, uko na makaratasi hapa. Uko na makaratasi hapa. Pana tolea mimi macho hivi. Amuka toka hapa nini? Enda ufanye kazi na unakaa kwangu na viketi ya plastic.
Wacha tutafute pesa.
Tafuta pesa kijana. Tafuta pesa. Pana fanya uvivu hapa hivi. Kuja kufa mtu anakuja kuvaa kinyasa kwangu sa checked na Crocs na vest ile imeraruka na kukuota jua kwa keti ya plastic. Niko nakuja kuweka kwa fuli mbili kwa hiyo nyumba. Vijana wa siku hizi wako nakaaje? Saa 4 bure asubuhi mtu wako anaota jua kwangu. Muote jua, enda uote jua kwenu huko. Kwako tafuta nunua shamba yako ujenge. Uote jua na kuvaa kinyasa kwako.